Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kisa Henock Inonga Baka Varane, Benchikha awachenchia mabosi wa Simba Sports Club. Kisa Inonga Benchikha awachenchia mabosi wa Simba Sports Club. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ili kuweza kufahamu kinagaubaga kwa nini sasa kwa nini kisa Inonga Benchikha amewaweza kuwachenchia mabosi wake hao wa Msimbazi. Kama ulikuwa ufahamu, habari kamili ni hii hapa. Nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri niweze kuletea undani wa taarifa hii. Moja kwa moja nikianza ni kwamba benchi la ufundi la Simba Sports ambalo lipo chini ya kocha mkuu Mwalgeria huyu Abdelhak Benchikha limezuia mauzo ya beki wao wakati mkongomani huyu Henock Inonga Baka Varane. Mkongomani huyo ni kati ya wachezaji wanaounda kikosi cha DR Congo ambacho kimefuzu hatua ya robo fainali ya kombe la mataifa Afrika, yani AFCON, huko nchini Ivory Coast baada ya kuondoa Misri katika hatua ya 16 bora kwa njia ya penalti. Nyota huyo akiwa katika michuano hiyo nchini Ivory Coast, tetesi zinasema kuwa klabu ya RS Berkane nchini Morocco imeonyesha nia kubwa ya kumuhitaji beki huyo anayeunda kikosi cha kwanza cha DRC Congo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata gazeti la Champion Jumatano, Benchikha amezuia beki huyo kuuzwa katika klabu yoyote, huku akiuomba uongozi umwongezee mkataba mwingine na kuendelea kubaki hapo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa sababu ya kocha huyo kuzuia kuuzwa kwa beki huyo ni kutokana na kuwepo katika mipango yake ya muda mrefu ya kuendelea kubakia hapo ili kufanikisha malengo yake aliyoyatoa ya kubeba makombe yote yanayoshiriki kwa kuanzia msimu huu. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, nami na nukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba Inonga ni kati ya wachezaji waliopo katika mipango ya muda mrefu ya kocha wetu Benchikha, ambaye amezuia kuuzwa kwa beki huyo katika msimu huu. Hivyo hatauzwa kwenda popote katika msimu huu, badala yake ataendelea kubakia hapa Msimbazi kutokana na kiwango chake ambacho anacho hivi sasa. Pia wapo wachezaji wengine ambao kocha ameshauri kutoondoka hapo, huku akishinikiza kuongezea mkataba mingine kwa wale inakaribia kumalizika, alisema mtoa taarifa huyo. Mwisho wa kumnukuu. Sasa akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports, huyu si mwingine ni Ahmed Ali, alisema kuwa Inonga yupo na ataendelea kuwepo Simba, kwani mchezaji mwenye mkataba kuendelea kuwepo hapa ngumu kwa kumwachia kwa sasa mchezaji aina ya Inonga. Hiyo ni mwisho wa kumnukuu mtu mzima wa kuitwa Ahmed Ali ambaye yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Leo kamera yetu mwandishi ikaweza kutua kunako viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi kuweza kukuletea taarifa hiyo kiundani zaidi. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kufahamu ni kwa nini kocha Abdelhak Benchikha Mwalgeria huyo akiweza kugongelea nyundo ya nzito kabisa kumbakisha mtu mzima kuitwa Inonga ambaye sasa hivi bado yupo katika michuano ya AFCON inayoendelea huko nchini Ivory Coast.
Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, lakini endelea kufuatilia kamera ya mwandishi ili kufahamu taarifa nyingi kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.